Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo: 0752732515. Usisahau kusubscribe kwa simulizi na makala za kuelimisha.
Uhali gani mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti? Karibu tena katika simulizi zetu za sauti ambazo umezoea kuzipata hapa. Na hii simulizi si nyingine, inaitwa Sina Makosa sehemu ya 24. Sina Makosa ni simulizi ambayo inawaangazia vijana wawili, wa kwanza wa kuitwa Kituro na wa pili anaitwa Zegadi, ambao walisoma shule ya msingi wakiwa marafiki. Hatimaye baadaye walikuja wakaanzisha udugu wa damu. Kama endapo utakuwa haujasubscribe channel hii inaitwa Baba Sam the King Tanzania TV channel, na chini ya video hii kuna kitufe ambacho kina rangi nyekundu, pia kina alama ya kengele. Ukigusa hapo moja kwa moja utakuwa ni mwanafamilia wa Baba Sam the King Tanzania TV channel. Tunachokuomba subscribe, like, share, comment ili tuweze kupata mchango wa mawazo yako. Sasa nikukaribishe sehemu yetu ya 24 ya simulizi yetu hii inayoitwa Sina Makosa. Tuendelee kuidadavua ili tuweze kujua ni mambo gani yaliyomo. Gayo baada ya kuona mambo kama hayo, alimsisitiza rafiki yake ambaye alikuwa amebaki naye Bwana Kituro ili waweze kuondoka, kwamba huyo ni shetani tu kapita, kwa hiyo wafunike kombe mwanaharamu apite, mambo mengine yaendelee. Na hatimaye hicho ndicho ambacho kilichofanyika, ikabidi waondoke. Lakini baada ya kufika nyumbani, Kituro alianza kuto kuonyesha furaha akiwa pamoja na Angela. Angela alianza kuwa na wasiwasi, kwa nini kipenzi chake hata kumfanyia kila kitu ambacho anajaribu kumfanyia, kumpokea kwa mabusu, kumkumbatia na mambo kama hayo, kumpokea vile alivyokuwa ameshikilia mikononi, lakini hamna kila kitu. Tatizo litakuwa nini? Alikaa chini na kuanza kuwaza sana sana.